Mtazamaji wa WEMU Online TV, ninakuletea taarifa kuhusiana na mafunzo ya M-mama, ambapo M-mama ni mfumo wa dharura kwa wajawazito waliojifungua chini ya siku 42 na vichanga chini ya siku 28, ambapo unaweza kupiga simu bure namba 115. Ni Kibaha, mkoa wa Pwani, kwenye semina iliyofanyika Jumatano. Huduma hii inapatikana bure.
Katika mkoa wetu wa Tanga ni kuhakikisha kwamba vipindi vya kijamii mitaani tunatakiwa kutoa elimu ambapo matangazo yetu kuhusiana na M-mama tutakuwa tunayafanya, lakini kuna watu wachache ambao tukiwafuata kwa kwenda kuzungumza nao kwenye matatizo yao ya kijamii, na tunapozungumzia M-mama swala
Piga simu namba 115 nchi nzima. Semina hii imeshirikisha mikoa sita ambayo ni Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Mtwara, Lindi na Morogoro. Hapa ni waandishi wa habari kutoka mikoa hii sita na maafisa kutoka Wizara ya Afya.
Kwa majina naitwa Dada Adrofina Ndekiza, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam kama mnavyoifahamu, tuna mambo mengi, lakini kwa sasa tunapenda tumfahamu kwamba ni mkoa wa kwanza katika upande wa kutoa huduma ya habari kwa jamii. Tuliongoza sisi Dar es Salaam. Kwa naomba mtupigie makofi tafadhali. Kuna mambo mengi. Jambo kubwa sana lililopo mbele yetu kwa sasa hivi ni swala zima la uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii pia kuwahusia wanahabari wenzangu tarehe 27 uchaguzi serikali za mitaa, tuendelee kufanya matangazo, kuandaa mabana, kuandaa taarifa ili wananchi waweze kupata taarifa kuhusiana na swala zima la uchaguzi wa serikali za mitaa, washiriki kwa wingi. Hiyo ilikuwa ni chombeza time. Na rudi sasa kwenye kazi yangu ambayo nimetumwa hapa mbele na grupu langu la Dar es Salaam kuandaa mpango kazi wa kuelimisha umma kuhusu mfumo wa M-mama na namba 115 kama tunavyotakiwa kufanya hivyo. Katika upande wetu sisi tumeona kwamba tumepewa mafundisho mazuri ya mfumo wa M-mama na namna ya kuwasiliana, na lengo kubwa ni kuwasaidia wamama zetu na watoto ambao wanaweza kupata na dharura ili wasije wakaingia katika matatizo aina mbalimbali ikiwemo kupoteza uhai wao. Lakini muda tumesema isizidi 15 Novemba 2024. Matokeo ni kwamba waandishi wa habari watakuwa na uelewa kuhusu mfumo wa M-mama. Ina maana wale waandishi wa habari wa ofisini kwao na wengine ambao watapata fursa kukutana nao watakuwa na uelewa wa mfumo wa M-mama. Tutakaa pamoja, hawa hapa waandishi wa habari, sisi maafisa habari, lakini pia wale maafisa habari wa RRH. Tutakaa pamoja, tutaambiana tena kwa kirefu kuhusiana na aliyokuwa yanatendeka hapa. Na mhusika mkuu ni mimi mwenyewe, ina maana afisa habari wa mkoa na mwelimishaji wa jamii. Tarehe 30 Novemba isiwe imezidi hapo. Pointi ya tatu ilikuwa ni kutoa mafunzo ya M-mama kwa maafisa habari ngazi za halmashauri. Lengo ni kwamba maafisa habari ngazi ya halmashauri kupata uelewa wa matumizi ya mfumo wa M-mama na matumizi sahihi ya namba 115 na pia kuwa tayari kupokea wagonjwa, kwa sababu nao pia wanahusika kwa asilimia kubwa sana. Wanahabari kusambaza matangazo, jumbe, drama, vipeperushi vyenye ujumbe wa M-mama kwenye vyombo vya habari kufikisha ujumbe kwa jamii. Yaani sisi wote sasa wanahabari tuweze kusambaza taarifa ya mfumo huu kwenye vyombo vyetu vya habari vyote kwa ujumla. Hawa wanahabari tulionao hapa wanatakiwa wahusike sana katika hichi kipengele. Kwa flash wataenda kucheza kwenye media zao. Lakini pia tukasema kwamba sasa time frame, ili jambo ni endelevu.